The time.
Wakati wote na wakati wote.
And all the time. LAMPSHINE Church.
Power to shine.
LAMPSHINE Church.
Power to shine.
LAMPSHINE Church.
Power to shine.
Amen, amen. We thank God for this wonderful opportunity to be here at His feet.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii nzuri ya kukaa miguuni pake.
We welcome you to the house of God.
Tunakukaribisha nyumbani mwa Bwana.
As our chief of protocol said,
Kama mzee wa zamu alivyosema,
feel welcome in the feet of Jesus.
jisikie umekaribishwa miguuni pa Yesu.
Yeah, He is here and He is ready to minister to you this morning.
Yuko hapa na yuko tayari kukuhudumia asubuhi ya leo.
So open your heart and listen to His wonderful insight that He's going to give you this morning.
Kwa hiyo fungua moyo wako na usikilize hekima yake atakayokupa asubuhi ya leo.
Let us pray.
Na tuombe.
Our Heavenly Father,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you for this wonderful day.
tunakushukuru kwa ajili ya siku hii nzuri.
It is an amazing day.
Ni siku ya kushangaza.
Father, we pray for myself and for my interpreter.
Baba, tunaomba na watoto wako.
We are ready, Father, to be ministered by you.
Tuko tayari Bwana kuhudumiwa na wewe.
We decrease so you can increase.
Onekane na uzungumze nasi asubuhi ya leo kwa ajili ya utukufu wako Baba.
For your glory, Father. We have prayed, amen.
Tumeomba, amen.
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 Hallelujah.
Haleluya.
We are on the third week of our series, The Authenticity of Christianity.
Tuko katika wiki yetu ya tatu ya mfululizo wa somo Uhalisia wa Ukristo.
The Authenticity of Christianity.
Uhalisia wa Ukristo.
If there's any empty seat ahead of you, please can you move forward?
Tafadhali, kama kuna kiti ambacho hakina mtu mbele yako, naomba usogee mbele.
Yes, please. We don't have backbenchers in church. Amen. Hallelujah. We started our series 2 weeks ago.
Tulianza mfululizo wetu wiki mbili zilizopita
Yeah. And we will complete it next week.
na tutaikamilisha wiki ijayo.
Okay, open with me Luke 1.
Fungua pamoja na mimi Luka sura ile ya kwanza.
We are going to read verse 26 through 38.
Tutasoma mstari wa 26 mpaka mstari wa 38.
Luke 1,
Luka sura ya kwanza
verses 26 through 38.
mstari ule wa 26 mpaka 38.
Are you there?
Umefika hapo tayari?
I'll read in the name of Jesus.
Nitasoma katika jina la Yesu.
In the 6th month of Elizabeth's pregnancy, God sent angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee, to a virgin pledged to be married to a man named Joseph, a descendant of David. The virgin's name was Mary. The angel went to her and said, "Greeting, you who are highly favored. The Lord is with you." Mary was greatly troubled at his words and wondered what kind of greeting this might be. But the angel said to her, "Do not be afraid, Mary. You have found favor with God. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. He will be great and will be called the Son of the Most High. And the Lord God will give him the throne of his father David, and he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will never end. How will this be? Mary asked the angel, since I'm a virgin. The angel answered, "The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God. Even Elizabeth, your relative, is going to have a child in her old age. And she who was said to be unable to conceive is in her 6th month. For no word from God will ever fail." And the Lord's servant, Mary answered, "May your word be fulfilled." Then the angel left her.
Luka sura ya 26, sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa Mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, Mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elisabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Amen. Amen.
Amen.
When we started this sermon 2 weeks ago,
Tulipoanza mahubiri haya wiki mbili zilizopita, tuliona kwamba
we saw that authenticity is a state of being genuine, true, or real.
tulijifunza kwamba uhalisia ni hali ya kuwa kweli, halisi, kweli au halisi.
So when we speak about the authenticity of Christianity,
Kwa hiyo tunapozungumzia uhalisia wa Ukristo
it is a verification of our faith to check whether it is what it claimed to say.
ni uthibitisho wa imani yetu ili kuona, je, ni hivyo ilivyo kama inavyodhaniwa kuwa ndivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
And why this verification? Why do we need the authenticity of Christianity?
Na kwa nini uthibitisho? Kwa nini tunahitaji uhalisia, kujua uhalisia wa Ukristo?
We saw in Ephesians 4, verses 1 and 14,
Tuliona katika Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza na wa 14,
Paul instructing Ephesians
Paulo akiwapa maelekezo Waefeso
to live a life worth of their calling.
kuishi maisha yenye thamani ya wito wao.
And in verse 14 of Ephesians 4,
Na ule mstari wa 14 katika ile sura ya 4
he instructs them
anawaelekeza
that they should mature.
kwamba wakomae,
They should leave behind the childish thing, the infant things, and mature.
kwamba waache mambo yale ya utoto na kukua,
They should no longer be children.
wasibaki kuendelea kuwa watoto, inabidi wakomae
They should mature so they cannot be carried to and fro, tossed to and fro with a false doctrine.
ili wasibebwe na mawimbi ya mafundisho potofu.
And Paul is still speaking to today's church
Na Mtume Paulo bado anazungumza na kanisa la leo
that we should mature in the things of God,
kwamba tunatakiwa kuwa na kukomaa katika mambo ya Mungu
to know the authenticity of our Christian faith,
ili kujua uhalisia wa imani yetu ya Kikristo,
so we cannot be carried away or tossed to and fro with any wave of the false doctrine that will come on our way.
ili tusichukuliwe na kila wimbi la mafundisho potofu ambalo linaweza kuja kwenye maisha yetu.
We have seen there is increase of scoffers,
Tumeona kuna idadi ya ongezeko la watu wanaokejeli,
the cynics and doubters.
wale ambao wanaitilia mashaka na kuikejeli imani yetu.
Yeah, they are increasing day after day.
Wanaongezeka siku hadi siku,
And they are within and without.
na wengine wako ndani na nje.
Yes. In the body of Christ,
Katika mwili wa Kristo
we have them, these scoffers and cynics,
tunao hawa watia mashaka na wakejeli, na nje ya mwili wa Kristo.
and outside. So the church is under attack.
Kwa hiyo kanisa limeshambuliwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And that's why we need to mature.
Na ndiyo maana lazima tukomae.
And we saw that
Na tuliona kwamba
according to the Trusted Research Institute in the world,
kulingana na taasisi ya uchunguzi inaitwa Trust,
according to the Trusted Research Institute in the world,
Kutokana na taasisi inayoaminiwa ya kufanya utafiti zinazoaminiwa,
Zinazoaminiwa. Yes, trusted research institutes in the world.
kutokana na taasisi hizi zinazoaminiwa,
Yeah, the Barna Group and Pew Research.
makundi hayo, kundi la Barna Group na Pew,
They did a research
walifanya utafiti,
and found that the church attendance is dropping, is declining.
waligundua kwamba idadi ya watu wanaoacha kwenda kanisani inazidi kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya!
Not only in USA,
Sio kule Marekani pekee, hata huku bara la Afrika.
even in Africa. Hallelujah.
Haleluya!
In 2050,
Mwaka 2050
Africa is expected, Christianity in Africa is expected to double.
inatarajiwa Ukristo utaongezeka mara mbili kwa bara la Afrika,
But the rate of growth,
lakini kiwango cha ukuaji kitapungua
it will decline. From what? From 63 to 59. So it will decline by 4%.
kutoka asilimia 63 mpaka 59.
That is not a good sign because the other faith is expected to increase by 5%. That is not a good sign.
Hiyo sio dalili nzuri kwa sababu imani nyingine inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 5.
So we are under attack. That's why we need to understand this thing, the reality, the genuineness of our faith.
Kanisa limeshambuliwa na ndio maana ni muhimu kujua uhalisia wa imani yetu ya Kikristo ili uweze kulinda imani yako.
So you can protect your faith. Hallelujah.
Haleluya!
And you can stay
Na tukabaki katika imani,
in faith. Because we have seen many people
kwa sababu tumeona watu wengi
who were raised in the born again families.
ambao wamezaliwa na kulelewa katika familia za Kikristo
Now they have left the faith.
sasa wameiacha imani.
You heard the testimonies of our brothers here last week.
Mlisikia shuhuda za ndugu zetu Jumapili iliyopita,
The way they were about to be taken by the ridiculous in the social medias.
jinsi ambavyo ilibaki kidogo wachukuliwe na hayo mawimbi ya wanaokejeli imani kwenye mitandao ya kijamii,
Because their father, the devil, is behind them.
kwa sababu baba yao Ibilisi yuko nyuma yao.
Devil will never stop fighting with God, with the children of God.
Shetani hataacha kamwe kupambana na watoto wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we need the authenticity of our Christianity.
Ndiyo maana tunahitaji uhalisia wa imani yetu ya Kikristo,
And we saw why this decrease in Christianity in the world.
na tukaona kwa nini kuna kupungua kwa Ukristo duniani.
It is because of increase in heresy and cult.
Ni kwa sababu ya ongezeko la mafundisho potofu pamoja na imani potofu.
Yes. There's increase of false prophets, false teachers, false apostles.
Kuna ongezeko la mitume, manabii na walimu wa uongo.
They are teaching things which does not exist, which are not in our faith.
Wanafundisha mambo ambayo hayapo kwenye imani yetu.
So they are confusing people.
Kwa hiyo wanawachanganya watu.
So people, they are confused.
Kwa hiyo watu wamechanganyikiwa,
And after the confusion, they decide, this Christianity thing, no.
na baada ya kuchanganya tena ya Ukristo,
So they drop out from church.
na hivyo wanaacha kwenda kanisani.
But also, it is because of ignorance and weak foundation.
Lakini pia ni kwa sababu ya msingi ambao sio imara na ujinga,
Because many did not know the authenticity of the faith. They don't know what is Christian, what is Christianity.
kwa sababu wengi hawajui uhalisia na hawauelewi vizuri Ukristo wao ni nini.
As we learned from the first week, we learned about the genuineness of the Bible, and we learned last week about the reality about God.
Na kama tulivyojifunza wiki ya kwanza, tulijifunza uhalisia wa Biblia, lakini pia na uhalisia wa Mungu wiki iliyopita.
So if a doubt meets you and ask you, are you sure that the Bible is the word of God?
Kwa kukutana na mtu ambaye anakutia mashaka, anakuambia una uhakika Biblia ni neno la Mungu?
If you are not knowledgeable in that area,
Kama hauna maarifa katika hilo eneo,
you start saying, hey, what if it is true? Maybe
unaanza kujiuliza, je, kama si kweli?
maybe it's some wazungu there, they just wrote this Bible to manipulate us.
Unasema pengine ni wazungu fulani waliandika tu ili Changanya akili.
That's why you need this teaching.
Ndiyo maana unahitaji mafundisho haya.
But it is because of lack of commitment in the things of God.
Lakini pia ni kukosa kule kujikita katika masuala ya kimungu.
Yeah, we had a minister here who ministered here for a month. He spoke about commitment, lack of commitment in church. Many Christians are not planted in their churches.
Tulikuwa na mtumishi wa Mungu pamoja na sisi mwezi uliopita, alizungumzia kuhusu watu kutokujikita katika makanisa, kutokupandwa.
Yes, this is another reason. So they are just hanging.
Kwa hiyo watu wako tu katikati,
Yes, the church hoppers.
wale wanaohamahama makanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
But also, it's about replacement of Christianity with human wisdom. This is increasing in a very high rate.
Lakini pia ni kule badala ya Ukristo watu wamewekeza katika hekima ya kibinadamu.
Yes, we have New Age movement.
Tunayo masuala ya imani za mganga na uchawi,
New Age movement, just here. New Age movement, we have universal laws, you have humanism.
sheria za universal law pamoja na humanism.
All this, they are replacing God.
Hivi vyote vinakuwepo badala ya Mungu,
They are replacing Holy Spirit.
vinakuwepo badala ya Roho Mtakatifu.
They are replacing God with having the right mindset,
Wanabadilisha badala ya Mungu, wanaweka mkazo kwenye vitu kama kuwa na mtazamo sahihi,
with human philosophy.
falsafa za kibinadamu.
Yes, they praise people who are discovered, the inventors, innovators,
Wanawasifia wale ambao wamevumbua vitu,
celebrities,
watu mashuhuri,
in big international organization like UN.
mashirika makubwa kama Umoja wa Mataifa.
So you don't see God there.
Kwa hiyo hatumuoni Mungu pale.
But the word of God says in John 15, verse 5,
Lakini neno la Mungu linasema katika Yohana sura 15 mstari wa 5,
without me you can do nothing.
pasipo mimi hamuwezi neno lolote.
Without me you can do nothing.
Pasipo mimi hamuwezi neno lolote.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Many people, they live as if UN is a problem solver of everything.
Watu wengi wanaishi kana kwamba Umoja wa Mataifa ni mtoa suluhu wa kila kitu.
But without God,
Lakini pasipo Mungu, mwambie jirani yako, bila Mungu tumekwisha.
tell your neighbor, without God, we are doomed. We are doomed.
Tumekwisha.
Because the word of God says in Psalm 75,
Kwa sababu neno la Mungu linasema katika Zaburi 75,
promotion will never come from west
heshima haitatoka magharibi
or south or east,
wala kusini wala mashariki, lakini ni kwa Mungu.
but from God. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And another reason is globalization.
Lakini sababu nyingine ni utandawazi.
The world is a village now.
Dunia sasa imekuwa kijiji.
So people, they are trying to copy other cultures from other worlds. You see people from US, how they are behaving, how they are living.
Watu wanajaribu kuiga watu tamaduni za nchi mbalimbali huko nje. Watu wanajaribu kuishi kama watu labda wa Marekani.
You know, some few years ago,
Miaka michache iliyopita
there were no many atheists in Africa, I can say.
hakukuwa na watu wengi ambao wanapinga uwepo wa Mungu kwa bara la Afrika.
But now, even in Tanzania, some of them, they came from our churches.
Lakini sasa hata Tanzania wengine wametoka katika makanisa yetu, wamebadilika na kuwa watu ambao hawaamini uwepo wa Mungu.
They have turned to atheists. It is so sad. It's because they have learned somewhere.
Inasikitisha sana. Ni kwa sababu wamejifunza mahali, kwa sababu ya utandawazi na mawasiliano.
Because of globalization and media. But another thing is scandals in the church.
Lakini pia habari nyingine ni habari mbaya makanisani.
So when people see there are scandals in the church,
Kwa hiyo watu wakiona kwamba kuna skendo makanisani,
because they are not planted, they are not rooted in the things of God, in the word of God,
kwa sababu hawajapandwa katika vitu vya Mungu, wanakata tamaa.
they will give up. Because their trust was in On man and not God.
Kwa sababu wao walimwamini, waliweka imani yao kwa mwanadamu badala ya Mungu.
Their trust is in TAG and not on God.
Kwa sababu imani yao ilikuwa katika TAG na sio Mungu.
So that's why we need the things.
Ndiyo maana tunahitaji kujua hivi vitu.
Because your pastor is a human being.
Kwa sababu mchungaji wako ni mwanadamu,
The bishop of the bishops is a human being.
askofu wa maaskofu naye ni mwanadamu.
That's why we need God.
Ndiyo maana tunamhitaji Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So it is very vital for us to understand the authenticity of Christianity,
Kwa hiyo ni muhimu sana tukajua uhalisia wa Ukristo
so that we cannot be taken or carried away with the lies of the Satan, who is the father of lies.
ili tusichukuliwe na uongo wa shetani ambaye ni baba wa uongo.
The first week we learned about genuineness of the Bible,
Wiki ya kwanza tulijifunza uhalisia wa Biblia
and we saw that the Bible is accurate.
na tukaona kwamba Biblia ni sahihi,
It is not only accurate, but it is inspired by God himself.
lakini sio tu kwamba ni sahihi, imevuviwa na Mungu mwenyewe.
God uses 40 authors, but he instructed, he inspired, he breathed on them what he wanted to communicate to us, his people.
Mungu alitumia waandishi 40, lakini aliwaelekeza na aliwavuvia kile ambacho alitaka kutuelekeza sisi.
And we saw that there is unity in the Bible
Lakini pia tulijifunza kwamba kuna muunganiko katika Biblia
from Genesis to Revelation.
kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
The message is one: the redemption of a man.
Ujumbe ni mmoja: kuokolewa, kukombolewa kwa mwanadamu.
And last week,
Na wiki iliyopita
we saw the reality about our God.
tukaona uhalisia wa Mungu wetu.
We learned the unique qualities of God,
Tulijifunza sifa za kipekee za Mungu, umuhimu wa Mungu,
the essence of God, the reality about his existence,
uhalisia kuhusiana na uwepo wake, majina yake,
his names. So we concluded that God is genuine, God is real.
na tukahitimisha kwamba Mungu ni kweli na Mungu ni yupo, ni halisi.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
we are going deeper.
tunaenda ndani zaidi.
Tell your neighbor we are going deeper.
Mwambie jirani yako tunaenda ndani zaidi.
Go, come with me, please.
Twende pamoja.
Let's go deeper together.
Twende pamoja.
The verses we have read from the book of Luke,
Mistari ambayo tumesoma katika kile kitabu cha Luka
it is written by Luke himself.
iliandikwa na Luka yeye mwenyewe.
Luke was a doctor, a physician.
Luka alikuwa ni tabibu,
Yeah, and he was a close friend of Apostle Paul.
lakini pia alikuwa rafiki wa karibu wa Mtume Paulo.
And when you go back to genuineness of the Bible,
Na tukirudi kwenye uhalisia wa Biblia,
you remember that his book was about to be rejected by the fathers as part of the Bible.
mnakumbuka tuliona kwamba kitabu chake ilikuwa karibu kikataliwe kuwa sehemu ya Biblia,
Because Luke is a Gentile,
kwa sababu yeye alikuwa ni mtu wa mataifa
and he's the only Gentile who has written the gospel.
na ni mtu ambaye ni wa mataifa pekee aliyeandika Injili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But he was claimed, he was inscripted, he was referred by other people like Paul and other disciples.
Lakini ni kwa sababu kitabu chake hakikukataliwa kwa sababu alikuwa amerejewa na waandishi wengine.
Kilipita mchujo. Hallelujah.
Amen.
So that is briefly about Luke.
Na kwa ufupi huyo ndio Luka,
And it is believed that he wrote this book to someone known as Theophilus.
na inaaminika kwamba aliandika kitabu hiki kwa mtu anaitwa Teofilo.
This Theophilus was also a Gentile,
Huyu Teofilo pia alikuwa ni mtu wa mataifa,
but he was the sponsor, the supporter of the gospel.
lakini alikuwa ni mtu aliyekuwa anatoa hisani kwenye Injili.
Yeah, so it seems like Luke was giving him a report of what has happened.
Na inaonekana ni kana kwamba Luka alikuwa anampa ripoti ya kile ambacho kimetokea.
So in this book of Luke,
Kwa hiyo katika hichi kitabu cha Luka
Luke presents the accurate account of the life of Christ.
yeye ameandika kwa usahihi kabisa juu ya maisha ya Kristo.
And Luke, because he's a doctor, he was a doctor,
Na kwa sababu alikuwa ni daktari,
his book is so detailed.
kitabu chake kina maelezo ya kutosha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If you go to the book of Matthew,
Ukienda katika kitabu cha Mathayo
you will find same verses like about the birth of Jesus,
utakuta mistari hiyo hiyo kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu,
or about the conception of Jesus.
kuhusiana na kutungwa mimba kwa Bwana Yesu.
But Matthew did not mention the name of the angel.
Lakini yeye hakutaja jina la malaika.
But Luke, because he was a doctor,
Lakini Luka kwa sababu alikuwa ni daktari,
I can see the people in the medical field becoming big-headed.
naona sasa watu wa kutoka katika sekta ya afya wanapata kichwa.
So he give more details.
Kwa hiyo alitoa taarifa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Okay, so in what we have read from 6 to 38,
Kwa kile ambacho tumekisoma katika ile Luka sura ya kwanza 26 mpaka 38,
we saw Luke speaking to Mary, mother of Jesus.
tunaona Luka anazungumza na Mariamu mama yake Yesu.
He appeared to Mary
Alimtokea Mariamu
and he told him about the upcoming birth of Jesus.
na akamwambia kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu kunakokuja.
Mary was confused
Mariamu alikuwa amechanganyikiwa
because she was a virgin
kwa sababu yeye alikuwa ni bikira.
and she was troubled. How will this happen? That I'm a virgin, how will I conceive?
Alikuwa akijiuliza, hili litatokeaje na mimi ni bikira?
And the angel explained to Mary that the Holy Spirit will come upon you
Na malaika akamwelezea kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yake
and you will conceive supernaturally.
na atashika mimba kwa namna ya ajabu.
And we see Mary was so humble.
Na tunamwona Mariamu akiwa ni mnyenyekevu sana.
She graciously and humbly accepted the purpose of God in her life.
Kwa unyenyekevu kabisa akakubali kusudi la Mungu juu ya maisha yake.
She didn't question so much.
Hakuuliza sana.
Ask yourself, it was if you were Mary.
Jiulize, hivi wewe ungekuwa Mariamu?
You know yourself.
Unajijua?
Eh? Hallelujah.
Haleluya.
Eh? But Mary, after some few words, she confirmed that this is angel. This is not the human issue. This is about God, because she knows God.
Baada ya yale mazungumzo anagundua kwamba huyu ni malaika na sio ishu ya kibinadamu, kwa sababu alimjua Mungu.
And it is after the angel mentioned about Elizabeth.
Na ni baada ya malaika kusema habari za Elizabeti,
So to her, this was like a sign that this thing is from God.
na hii kwake ikawa kama dalili kwamba hiki kweli ni kitu kutoka kwa Mungu,
So she graciously accepted that purpose.
na akakubali kabisa kwa unyenyekevu hilo kusudi.
So this morning,
Kwa hiyo asubuhi ya leo
we are going to speak about who is Jesus.
tutaenda kujifunza juu ya Yesu ni nani.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Ask your neighbor, who is Jesus?
Muulize jirani yako, Yesu ni nani?
Have you ever heard about Jesus?
Umeshawahi kusikia kuhusu Yesu?
Have you met Jesus?
Umekutana na Yesu?
Has he ministered in your life?
Amehudumia maisha yako?
When is your last time you heard about him?
Ni lini mara ya mwisho kusikia kuhusu yeye?
When is the last time he ministered to you?
Ni lini mara ya mwisho alikuhudumia?
When is the last time he touched you?
Ni lini mara ya mwisho alikugusa?
When is the last time you touched his hem of his garment?
Lini mara ya mwisho uligusa pindo la vazi yake?
Do you have people who have been ministering with Jesus here?
Tunao watu ambao wamehudumiwa na Yesu hapa.
Amen. Who is Jesus?
Yesu ni nani?
First,
Kwanza,
if you find a scoffer
ukikutana na wale wanaokejeli, akikuuliza kwamba Yesu ni nani,
asking you, who is Jesus? Tell them Jesus is the Son of God.
waambie Yesu ni mwana wa Mungu.
That is first. Jesus is the Son of God.
Hilo ndilo la kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus, he was conceived by Mary, in Mary, by the Holy Spirit.
Kwa sababu mimba yake ilitungwa ndani ya Mariamu kwa kupitia Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus being the Son of God
Yesu kuwa mwana wa Mungu
is not like me and you,
haiko kama ambavyo kwetu sisi wanadamu,
that your mom and your dad, they met,
na kwamba baba na mama walikutana
and then you were born or you are conceived.
kisha wewe ukapatikana, kisha wewe ukatungwa mimba.
No.
Hapana.
Jesus' relationship with his Father,
Uhusiano wa Yesu na baba yake
it is not the human relationship.
sio kama uhusiano wa kibinadamu, ni wa kiungu.
It is divine. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because he was conceived by the Holy Spirit.
Kwa sababu alipatikana kupitia Roho Mtakatifu
And the Virgin was used.
na alitumika bikira.
Hallelujah.
Haleluya.
If you read Luke 1:35,
Ukisoma ile Luka sura ya kwanza mstari wa 35,
he declared, the angel answered,
malaika akajibu,
the Holy Spirit will come upon you,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako
and the power of the Most High will overshadow you.
na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
So the Holy One to be born will be called the Son of God.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
So Jesus being the Son of God,
Kwa hiyo Yesu kuwa mwana wa Mungu
it is God manifesting himself in human form.
ni Mungu kujidhihirisha katika namna ya kibinadamu.
I'll speak more about it later, some few minutes to come.
Nitalizungumzia vizuri baadaye baada ya dakika chache kidogo.
So Jesus, the Son of God, because he was conceived in Mary by Holy Spirit. That's one to defend Jesus, the Son of God.
Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu
In Mary by the Holy Spirit.
alipatikana kupitia Bikira Mariamu na Roho Mtakatifu.
But also, second, Jesus is the Son of God because he claimed himself to be the Son of God.
Lakini pili, Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alijisema kwamba ndiye mwana wa Mungu.
Mark 14, verses 61 to 62.
Marko sura ya 14 mstari wa 61 mpaka 62.
Again, the high priest asked him, "Are you the Christ, the Son of the Blessed?" And Jesus said, "I am. And you see the Son of Man seated at the right hand of power and coming with clouds of heaven."
Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni.
So you see, he claimed himself before the Jewish priest that, yes, I am the Son of God.
Kwa hiyo unaona, alijithibitisha yeye mwenyewe mbele ya kuhani wa Wayahudi kwamba ndiye mwana wa Mungu.
Third, his disciples
Tatu, wanafunzi wake
claimed that he is the Son of God.
walithibitisha kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu.
Matthew 16,
Mathayo sura ya 16
verses 16 to 17.
mstari wa 16 mpaka 17.
Matthew 16, verse 16 to 17 says,
Mathayo 16:16 mpaka 17 inasema,
Simon Peter answered, "You are Messiah, the Son of the living God." Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven."
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
This is when he asked his disciples,
Hapa ndipo wakati anawauliza wanafunzi wake,
"Whom do people say I am?"
watu wanasema mimi ni nani?
They explained, and he asked them, "And who do you say I am?"
Wakaelezea, na akawauliza, na nyinyi mnasema mimi ni nani?
Then our friend Peter, as you know him,
Na rafiki yetu Petro, kama mnavyomfahamu,
quickly, "You are Messiah, the Son of the living God."
haraka sana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And Jesus commanded him that, "Simon,
Na Yesu akamwambia, wewe Simoni mwana wa Yona,
Because I know you very well,
kwa sababu ninakujua vizuri sana,
this is not from you.
hili halijatoka kwako,
This is revealed by God.
hili limethibitishwa, limedhihirishwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So you see, his disciples.
Kwa hiyo unaona wanafunzi wake.
Another way, another place, his disciples also claim that he is the Son of God is when Jesus walked in the water.
Sehemu nyingine ambapo wanafunzi wake wamesema kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu ni pale alipotembea juu ya maji.
And our lovely friend Peter,
Na rafiki yetu mzuri Petro, nampenda sana Petro
I love Peter so much. He's a good role model because he represents human.
kwa sababu anawakilisha ule ubinadamu.
He followed him.
Akamfuata,
And in the middle, he doubts
na hapo katikati akapata mashaka na akazama.
and he sank. Hallelujah.
Haleluya!
And Jesus helped him.
Na Yesu akamsaidia,
And those who were in the boat, the other disciples,
na wale wanafunzi wengine walioko kwenye mashua wakasema, kweli
they say, truly, this is the Son of the living God.
huyu ndio mwana, kweli huyu ni mwana wa Mungu aliye hai,
Woo. Because they saw their friend.
kwa sababu walimuona rafiki yao.
Kazama. Hallelujah.
Haleluya!
But also Jesus, the Son of God,
Lakini pia Yesu ni mwana wa Mungu
because his father publicly claimed him.
kwa sababu baba yake mbele za hadhara alithibitisha hili
When he was baptized by John the Baptist,
alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji
in Matthew 3:16
katika Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 17.
to 17, I'll just paraphrase.
Nitasema isivyo kama sio kama ilivyoandikwa.
After the baptism, God, the sound came from heaven.
Baada ya ubatizo, na sauti ikatoka mbinguni na Mungu akasema,
Then God claimed, this is my beloved Son with whom I am well pleased.
huyu ndiye mwana wangu ambaye ninapendezwa naye.
Hallelujah.
Haleluya!
So that's the first reason that who is Jesus? What? Jesus, the Son of God.
Na huyo ndiyo Yesu kwa utambulisho wake wa kwanza kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Second,
Na pili,
Jesus is 100% man, 100% divine.
Bwana Yesu ni 100% mwanadamu na 100% Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
So Jesus is one person with two natures.
Kwa hiyo Yesu ni mtu mmoja mwenye asili mbili,
Human and divine.
ya kibinadamu na ya kiungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Human and
Asili ya kibinadamu na asili ya kiungu.
as a human,
Kama mwanadamu
he lived on earth for about 33 years.
aliishi duniani kwa miaka 33.
He started in ministry when he was 30 years old.
Alianza huduma akiwa na, unaweza kuona katika ile Luka 3 mstari wa 23.
23. Now Jesus was about 30 years old when he began his ministry, and he was the son. So it was thought of Joseph, the son of Heli.
Yesu alianza huduma yake akiwa na miaka 30 na inasemekana alikuwa ni mwana wa Yusufu, mwana wa Yusufu,
The son of Heli.
mwana wa Heli.
Joseph, the son of Heli.
Yusufu mwana wa Heli.
So, as a human, he lived on earth for 33 years, but also, as a human, he was circumcised when he was a baby of 8 days.
Lakini pia kama mwanadamu alifanyiwa tohara akiwa na siku 8.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes. So he was normal. He was born a normal human being, a normal baby.
Kwa hiyo alizaliwa kama mtoto wa kawaida wa kibinadamu
And he was subjected to the laws of Jews.
na alikuwa anahusika na sheria zote za Kiyahudi.
So in Jew, they have a law that the baby should be circumcised in 8 years, 8 days.
Na kwa Wayahudi kuna sheria kwamba mtoto atafanyiwa tohara akiwa na siku 8
So they can enjoy the benefit of Abraham covenant.
ili aweze kupata astahili ile agano la Abrahamu.
So Jesus has other kids, other babies.
Kwa hiyo Yesu kama watoto wengine alifanyiwa tohara.
He was circumcised. Not only that,
Na sio hilo tu,
His existence as a man is confirmed in the Jewish writing called Talmud.
Uwepo wake kama binadamu umethibitishwa katika rekodi za Kiyahudi zinaitwa Talmud.
Yes, you will find some of the stories there. They say, there's somebody who called Yeshu. He was hanged. He lived. He has these disciples. Yeah.
Kuna habari zake zimeandikwa kule kwamba alikuwepo na alikuwa na wanafunzi,
Yeah, so this, what they wrote in this Talmud, it is resemble what is in the Bible.
na kilichoandikwa katika rekodi hizi kinafanana na kilichoko kwenye Biblia.
So that is Jesus as a human.
Na huyo sasa ni Yesu kama mwanadamu
In divine nature.
katika asili ya uungu.
Open with me John 1. We are going to read verse 1 to 3.
Fungua pamoja na mimi Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
John 1, verse 1 to 3.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
So you see, the Word is Jesus.
Kwa hiyo unaona neno ni Yesu.
He was with God.
Alikuwa pamoja na Mungu,
He was there from the beginning.
alikuwepo tangu mwanzo.
You see John here starting in the beginning, as in Genesis 1. In the beginning,
Unaona hapa Yohana anaanza kwa kusema hapo mwanzo, yani mwanzo ile sura ya kwanza alikuwepo.
he was there. Because we said last week, God is what?
Kwa sababu kile pita tulisema kwamba Mungu
He demonstrates himself in three personalities.
anajidhihirisha katika nafsi tatu,
As God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
kama Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
So he was there.
Kwa hiyo alikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus is God.
Kwa hiyo Yesu ni Mungu, anayo asili ya kiungu 100%, sio 50 kwa 50, sio 60-40,
He has a divine nature. 100%. Not 50-50. Not 60-40. Is 100%.
ni 100%.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. And here you see now, as a divine, in verse 14, let me read verse 14 first. John 1:14.
Tusome Yohana sura ya kwanza mstari wa 14.
And the Word became flesh, and the Word became flesh and dwelt among us, and we have seen his glory, glory as the only Son from the Father, full of grace and truth.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
So here Jesus or God,
Na hapa sasa Yesu au Mungu
he made himself,
alijifanya yeye mwenyewe
he became a flesh.
akawa katika mwili
So he can relate with us, with me and you.
ili aweze kutuelewa mimi na wewe,
So we can relate with him.
ili sisi tuweze kumwelewa yeye,
We can resonate with him as a human.
ili tuweze kumwelewa kama mwanadamu.
So they call it his incarnation of Christ.
Wao wanaita kubadilika kutoka uungu kwenda ubinadamu kwa Kristo.
Hallelujah. Can you clap for her? Hallelujah.
Haleluya.
So this is of his divine nature. So it is God with us.
Na hii ndio kuelezea asili yake ya kiungu, yaani Mungu pamoja na sisi.
Amen.
Amen.
3.
Tatu,
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
3. The Old Testament prophesies about Jesus.
Agano la Kale linatoa unabii kuhusiana na Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Old Testament predicted about a deliverer.
Agano la Kale Toa unabii kuhusiana na mkombozi, Mesia.
Messiah. Hallelujah.
Haleluya.
It is from Hebrew, Messiah. They call it Mashiach,
Kutoka kwa Kiyahudi Mashaya,
meaning anointed one, chosen one.
ikimaanisha aliyechaguliwa, aliyepakwa mafuta.
If you translate it in Greek,
Ukitafsiri kwenda kwenye Kiyunani
is Christos, which is Christ. So it is Jesus Christ.
ndio wanasema Christos, kwa hiyo inakuwa Yesu Kristo.
So he was prophesied in Old Testament.
Kwa hiyo ulitolewa unabii kuhusu yeye katika Agano la Kale,
In Isaiah 42 verse 1.
katika ile Isaya sura ya 42 mstari wa kwanza.
Please bear with me today. I'm going to read many verses
Tafadhali naomba tutavumiliana, nitasoma mistari mingi leo
because this is the area that we are ridiculed more.
kwa sababu hili ni eneo ambalo ndio wanatukejeli zaidi.
Isaiah 42:1.
Isaya 42 sura ya 42 mstari wa kwanza inasema,
It says, "Here is my servant, whom I uphold, my chosen one, in whom I delight. I put my spirit on him, and he will bring justice to the nations."
tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu ambaye nafsi yangu imependezwa naye, nimetia roho yangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu.
Here it is a prophecy about Jesus.
Na huu ni unabii kuhusiana na Yesu
In Isaiah, so many years,
kutoka katika Isaya. Miaka mingi sana nyuma unabii ulitolewa juu yake.
he was prophesied. Also Isaiah 61 verses 1 to 3. We know these verses.
Na Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Yeah, I say, the Spirit of the Lord is upon me. I'll just paraphrase.
Sitatumia maneno halisi.
Yes, nitatumia maneno halisi, nitafupisha mpendo. Hallelujah. Praise the Lord. So, you see here, it is a prophecy about Jesus.
Unaona ni unabii kuhusiana na Yesu
That he is the anointed one, the Messiah.
kwamba yeye ndiye mpakwa mafuta, ni Mesia.
He will come and proclaim the good news to the poor, to bind the broken heart, to proclaim freedom to the captive, to release people from darkness and prison, to proclaim the year of the Lord, and to comfort those who are mourn, and many more. This is a prophecy about what Jesus came to do.
Na huu ni unabii kuhusiana na kile ambacho Yesu alikuja kufanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same Isaiah, Isaiah 7:14.
Isaya huyo huyo sura ya 7 mstari wa 14.
It says, "Therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel."
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Hallelujah.
Haleluya.
We see another prophecy in 2 Samuel 7:16.
Tunaona unabii mwingine katika Samueli wa pili
7:16.
sura ya 7 mstari wa 16.
David desired to build a temple for God.
Daudi alitamani kumjengea Mungu hekalu,
But God said, no, no, no.
lakini Mungu akasema hapana,
You have killed many people.
umeua watu wengi sana, lakini mwanao
But your son will build a temple for me.
atanijengea hekalu.
And he gave him many promises.
Na akampa ahadi nyingi.
And this one, he told him, your house and your kingdom will endure forever before me. Your throne will be established forever. Meaning it's about the kingdom of God through Jesus.
Anasema na nyumba yako na ufalme wako vitathibitishwa milele mbele yako, nacho kiti chako kitafanywa imara milele. Na ufalme unaozungumziwa hapa ni kuhusiana na ufalme wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Also Micah 5:2.
Pia katika Mika sura ya 5 mstari wa 2
He said from Bethlehem, I'm just prophesying, in the small clan of Judah, he will come from you, the ruler of Israel.
anasema kupitia Bethlehem atainuka mtawala ambaye ataitawala Israeli.
Yes. So this is about Jesus.
Kwa hiyo hii ni kuhusiana na Yesu miaka mingi sana nyuma
Many years before Jesus' birth.
Kabla Yesu hajazaliwa.
But also in Genesis 3:15,
Lakini pia katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15,
when God told Satan that he will put enmity between you and human, between your offspring and hers, and he will crush your head and you will strike his feet. It is about Jesus. Because Jesus is the one who is doing this job to the devil.
pale ambapo Mungu anaposema kwamba ataweka uadui kati ya uzao wa mwanadamu na uzao wa yeye shetani.
But also if you go to Isaiah 53,
Lakini pia ukienda katika Isaya sura ya 53, naona inazungumzia kuhusiana na mateso ya Yesu wakati akiwa bado hayupo.
you see it is while he was not there. So he was prophesied in Old Testament.
Kwa hiyo alikuwa ametolewa unabii katika Agano la Kale.
In Psalm 16:10,
Katika Zaburi sura ya 16:10,
these are the word of David.
haya ni maneno ya Daudi:
That because you will not abandon me to the realm of the dead, nor will you let your faithful one see decay.
maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
It prophesied about resurrection of Jesus.
Inatoa unabii juu ya ufufuo wa Yesu Kristo.
If you remember this, Peter
Kama unakumbuka, Petro
proclaimed about this word, spoke about this word on the day of Pentecost.
alizungumzia kuhusu ile andiko katika ile siku ya Pentekoste.
Hallelujah.
Haleluya.
So there are many prophecies about Jesus. So that's some of them.
Na hizi ni baadhi tu ya nabii kuhusiana na Yesu Kristo katika Agano la Kale, ila zipo nyingi sana.
Amen.
Amen.
4.
4.
New Testament testify about Jesus.
Agano Jipya linatoa ushuhuda kuhusiana na Yesu Kristo.
We see in the verses that we have read,
Tunaona katika mistari ambayo tumesoma
we see annunciation of Jesus to Mary,
ya jinsi ambavyo Yesu alikuja kwa Mariamu,
the announcement of Jesus to Mary.
lile tangazo la ujio wa Yesu kwa Mariamu.
Also in Matthew 1, verses 18 to 25,
Pia katika Mathayo sura ya 1 mstari wa 18 mpaka 25,
the same announcement was made to Joseph when he wanted to leave Mary because of her pregnancy.
tangazo hilo hilo lilitolewa pia kwa Yusufu alipotaka kumwacha Mariamu.
So the birth of Jesus was foretold.
Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu kulinenwa kabla.
Also, there is an angelic announcement to the shepherd. There were shepherds who were around there that Jesus has born.
Pia kulikuwa kuna tangazo ambalo lilitolewa na malaika kwa wale wachungaji kwamba Yesu amezaliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Another thing is visitation of Magi. Magi. Okay.
Magi. Maji.
Magi.
Okay,
Wise men.
kutembelewa kwa wale wa mamajusi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, they followed the star.
Waliifuata ile nyota.
Amen.
Amen.
Somebody say, these Magi, they were not good people.
Na mtu alisema kwamba hawa mamajusi hawakuwa watu wazuri,
But they came to give Jesus gifts because he is the king of the world.
lakini walienda kumpa Bwana Yesu zawadi kwa sababu ni mfalme wa ulimwengu.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, Elizabeth claimed that Mary, the mother of Jesus, has visited her when they just met, when she was pregnant with in 6 months.
Pia Elizabeth Alilisema hili wakati Mariamu amemtembelea wakati akiwa na mimba ya miezi 6.
Because the baby leaped in her womb,
Kwa sababu yule mtoto aliruka ndani ya tumbo lake, katika tumbo la Elizabeth.
in Elizabeth's womb. And she said, who?
Na akasema hu?
Why I'm so favored that the mother of the Lord should come to me?
Na akasema nimebarikiwa au nimepata neema kwamba mama wa Bwana anitembelee mimi.
Because she knew Mary was not carrying an ordinary baby in her womb.
Kwa sababu alitambua kwamba Mariamu hajabeba mtoto aliye wa kawaida ndani ya tumbo lake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But also there is
Mzee mmoja anaitwa Simeoni.
You get his information in Luke 2, verse 29 to 33.
Utapata habari zake katika ile Luka sura ya 2 mstari wa 29 mpaka 33.
He was eagerly waiting for the promise of Jesus,
Alikuwa akisubiri kwa hamu ahadi ya Bwana ya kuja kwa Bwana Yesu kwa ajili ya wokovu.
for the salvation. And when Joseph and Mary brought Jesus to the temple to be blessed, to be dedicated,
Na pale ambapo Bwana Yesu alipelekwa na wazazi wake kwenda kwenye hekalu ili kukabidhiwa,
the Holy Spirit dragged Simeon from his house,
Roho Mtakatifu alimtoa Simeoni kutoka nyumbani kwake akimwambia aende hekaluni.
go to the temple. And when he was there,
Na alipokuwa pale,
Mary and Joseph brought a baby.
Mariamu pamoja na Yusufu wakaleta mtoto,
And when he held the baby,
na alipomshika yule mtoto
he knew this is it.
na akajua huyu ndiye,
This is the servant of the world,
akajua huyu ndiye
the King of Israel.
huyu ndiye mfalme wa Israeli.
And he told God,
Na alimwambia Mungu,
Lord, you are letting your servant depart in peace
sasa Bwana, unaweza kumwacha mtumishi wako kwenda kwa amani,
because I have seen your salvation.
kwa sababu nimeuona wokovu wako.
He was ready to go because he was waiting that, is it true that the Savior will come?
Alikuwa tayari sasa kwenda au kufa kwa sababu amemuona sasa Mwokozi.
Also, there's another old woman, Anna,
Pia kuna mwanamke mwingine ambaye alikuwa ni mzee anaitwa Ana,
a woman of 84 years.
mwanamke wa miaka 84.
She was waiting for this promise
Alikuwa anaisubiri hii ahadi
of the Savior of the universe.
juu ya Mwokozi wa ulimwengu.
She was devoted to God.
Alikuwa amejikita kwa Mungu.
You get his in Luke 2:36 to 38.
Utapata habari zake katika Luka sura ya 2 36 mpaka 38.
She did not depart from the temple. She was there 24/7, praying and fasting, 84 years.
Hakuondoka hekaluni akiomba na kufunga kwamba amuone Yesu.
That she would see Jesus. And she saw Jesus and praised the Lord.
Na akamuona Bwana Yesu na akamsifu na kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Has God promised David? That is fifth reason.
Hiyo ni sababu ya tano.
Has God promised David
Kama ambavyo Bwana alimwahidi Daudi
that he will give him a ruler from his family with an ending kingdom?
kwamba atampa mtawala ambaye atakuwa na ufalme usio na mwisho kupitia uzao wake,
Yes, we see Jesus, he came from lineage of David.
kwa sababu tunaona Bwana Yesu ametoka katika uzao wa mfalme Daudi.
That's why we say the son of David.
Ndio maana tunasema mwana wa Daudi,
Because Joseph,
kwa sababu Yusufu
he came from lineage of Solomon.
alitoka katika uzao wa Sulemani,
And Mary, Jesus' mother,
na Mariamu mama wa Yesu,
he came from a lineage of Nathan. Both of them, they are children of David.
yeye Mariamu alitoka katika uzao wa Nathan, na wote walikuwa ni watoto wa mfalme Daudi.
So that's why we can say Jesus, he is the son of David. He came from lineage of David.
Na ndio maana tunasema ni mwana wa Daudi kwa sababu alitoka katika uzao wa mfalme Daudi.
6,
Sita,
Jesus is the Savior of the world.
Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Whether the world like it or they don't like it,
Ulimwengu ukubali au usikubali,
whether they will understand or they will not understand, whether they are interested or they are not interested,
waelewe wasielewe, wawe wanajali au hawajali,
Jesus is the Savior of the world.
Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
If you read 1 John 4:14,
Ukisoma Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14,
yes, 1 John 4:14,
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14,
it says, and we have seen and testified that the Father has sent his Son to be the Savior of the world.
na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
When we learn about the genuineness of the Bible,
Tulipojifunza kuhusiana na uhalisia wa Biblia,
we learn The mission
Tulijifunza kwamba kazi ya Mungu katika Biblia
of God in the Bible is all about redemption of a man.
ni kuhusiana na kumkomboa mwanadamu
From Genesis to the Revelation.
kutoka Mwanzo hadi Ufunuo.
Hallelujah.
Haleluya.
We say there are no cars there.
Tulisema hamna magari kule.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Because some of the people, they have diluted the gospel
Kwa sababu kuna baadhi ya watu wameichuja Injili
to be only about, Allah mbinguni, give me gari.
kuhusiana na kupata tu vitu kutoka kwa Mungu.
Just God give me, give me, give me. So the people, they just go to this meeting or to the church services just to get, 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 and not to receive Jesus their Savior.
Kwa hiyo watu wanaenda kwenye maombi, kwenye ibada ili kupata tu vitu kutoka kwa Mungu na sio kumpokea Yesu kama mwokozi wao.
But the supreme mission of God
Lakini kazi kuu ya Mungu
and supreme mission of Jesus
na kazi kuu ya Bwana Yesu
is to save us from sin.
ni kutuokoa kutoka kwenye dhambi.
That's the mission. That's the issue. That's the plan.
Huo ndio mpango.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And when we were a child,
Na tulipokuwa watoto,
I know all of us, we know this. Let us say it together. John 3:16.
tulikuwa tunasema hii, najua wote tunaijua, tuseme kwa pamoja.
Okay, let us say it together. Kwa maana Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili kila amwaminie asife, asipotee bali awe na uzima wa milele.
Asipotee.
Yaani hiyo ndio mpango wenyewe.
Yaani
That's the plan.
huo ndio mpango.
Eh? For God so loved the world that he gave his only son, that whoever believes him shall not perish, but have eternal life. Don't interpret. But should have eternal. Yaani huo ndo mpango. That's the plan of God. Yani there. Hallelujah.
Haleluya.
How are we going to receive this salvation? Romans 10:9.
Tutapokeaje wokovu huu? Warumi sura ya 10 mstari wa 9.
If you declare by your mouth, Jesus is the Lord, and believe in your heart that God has raised him from dead, you'll be saved. Hallelujah. If you declare with your mouth, Jesus is the Lord, and believe in your heart that God has raised him from dead, you'll be what? Sad.
Inasikitisha sana kinachoendelea.
What is going on? The declaration now,
Kinachotangazwa sasa hivi ni kuhusiana,
it's about there is mjusi in your house
kuna mjusi nyumbani kwako ambaye anachukua pesa zako, anachukua mume wako.
who is taking your money, who is taking your husband. The Bible is, the gospel has been diluted.
Injili imechakachuliwa.
No declaration of salvation.
Hakuna habari za kusema kuhusu wokovu.
People, they are going in the house of God
Watu wanaingia nyumbani mwa Mungu wakiingia na dhambi zao
with their sin, and they are going out with their sin, but they are coming in to take cars, to take husbands and wives.
na wanatoka nje na dhambi zao. Wanaingia lakini kupata magari, waume wake.
That is not the plan of God.
Huo sio mpango wa Mungu.
Because God said,
Kwa sababu Mungu anasema,
seek ye first the kingdom of God.
tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Seek ye first the kingdom of God.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu,
And all others shall be added unto you.
na mengine yote yataongezeka.
But now people, they are focusing on others.
Lakini sasa hivi watu wanaweka mkazo katika mengine.
When you preach about salvation,
Ukihubiri kuhusiana na wokovu hawapendi.
they don't like it. If you do you want us to try?
Wanataka tujaribu wiki ijayo
Next week, if you announce through social media
ukitangaza kupitia mitandao ya kijamii
that we are going to give anointing Mtori here next week, you will be amazed what will happen in this hall.
kwamba utashangazwa na kitakachotokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The supreme mission of Jesus is to save a man from sin.
Kazi kuu ya Bwana Yesu ni kumwokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God in Acts 4 say, and there is salvation is no one else, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. We are saved only by the name
Tunaokolewa kwa jina la Yesu Kristo pekee.
We cannot be saved by any human being, any apostle, any prophet or prophetess, or any big mighty man of God. We are saved only by Jesus.
Hatuwezi kuokolewa na mwanadamu yeyote yule isipokuwa Yesu Kristo.
The only way to reach to God
Njia pekee ya kufika kwa Mungu ni kupitia Yesu.
is through Jesus. The only gate to God
Lango pekee la kuelekea kwa Mungu ni kupitia Yesu.
is Jesus. Is Jesus.
Ni kupitia Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Last, this Jesus is coming soon.
Mwisho, huyu Yesu anakuja hivi karibuni.
Tell your neighbor, is coming soon.
Mwambie jirani yako anakuja hivi karibuni.
Stay away from these scoffers,
Kaa mbali na hao wanaokejeli, hao wanaotilia shaka.
these doubters. They are saying, since I was a child, you are saying he's coming soon.
Wanasema tangu nikiwa mtoto mlikuwa mnasema anarudi hivi karibuni.
When is he coming?
Anarudi lini?
I'm telling you, he's coming.
Ninakwambia anakuja
Very close. Very soon he'll be here.
hivi karibuni, atakuwepo
And there will be a gnashing of teeth.
na kutakuwa na kusaga meno, watu watalia, wengi watamkimbilia Yesu.
People will cry. Many will run to him. Oh, Jesus, I was praying.
Nilikuwa naomba Yesu, nilikuwa natoa.
Oh, Jesus, I was giving. Get out, I don't know you.
Atasema toka.
Oh, I was a preacher.
Nilikuwa mhubiri,
Oh, I was giving mantles.
nilikuwa ninatoa vitu vya badala ya jina la Yesu.
Get out, I don't know you.
Atasema toka, sikujui.
He's coming soon.
Anakuja hivi karibuni na yuko serious, yuko serious sana.
And he's very serious. Hallelujah.
Haleluya.
Very serious. John 14, verses 1 to 3.
Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
John 14, verses 1 to 3.
Yohana 14 1 mpaka 3.
Let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. In my Father's house are many rooms. If it were not so, would I have told you that I have to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come again and will take you to myself, and that where I am, you may be also.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Jesus is coming soon, my friend.
Yesu anarudi hivi karibuni, rafiki yangu.
Make sure
Hakikisha
he has a place for you.
anayo nafasi kwa ajili yako.
There is a place for you there.
Ipo nafasi kwa ajili yako kule.
Do whatever you may do.
Fanya unachoweza kufanya.
What should profit a man
Itamfaidia nini mwanadamu
if he will get everything
ikiwa atapata kila kitu na akapoteza nafsi yake?
and lose his soul? You know that verse is so powerful.
Unajua huo mstari una nguvu sana,
But people now, they have turned.
lakini watu sasa wamegeuka.
What should profit a man
Nini itamfaidia nini mwanadamu
to lose all other things of this world
akipoteza vitu vyote vya ulimwengu huu na akapata nafsi yake?
and get his soul? People are trading their soul.
Watu wanauza nafsi zao.
Let it not be you
Hakikisha huyo sio wewe au mpendwa wako.
or your loved one. Turn to Jesus.
Mwangalie Yesu.
Be serious with Jesus.
Kuwa serious na Bwana Yesu.
Jesus is genuine.
Yesu ni mkweli,
He is genuine. He is real.
ni halisi, ni mkweli.
His existence is authentic.
Uwepo wake ni halisi.
He is the Son of God.
Ni mwana wa Mungu,
He is divine, 100% and 100% human.
ni mwanadamu na Mungu kwa 100%.
He died for your sins.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
You know, it is not who you loved him.
Unajua sio wewe uliyempenda yeye,
It is not who walked to him that, oh, Jesus, save me, save me, save me, Jesus. It is him.
sio wewe uliyemwendea,
It is him.
ni yeye.
Pray the Lord.
Bwana asifiwe.
He was prophesied
Alitolewa unabii kuhusiana na yeye miaka mingi sana nyuma, miaka mingi sana,
so many years. So many years. And he has been testified in New Testament.
na habari zake zimesemwa katika Agano Jipya.
His
Anarudi hivi karibuni.
He is coming soon.
Anarudi hivi karibuni.
Make sure you are in line with him.
Hakikisha uko naye sambamba.
Don't be tossed to and fro.
Usipelekwe huku na huku.
Mature.
Komaa.
Mature.
Hakikisha unakomaa.
Mature in the things of God.
Komaa katika masuala ya Mungu.
Know him.
Mjue
He is the Son of God.
yeye ni mwana wa Mungu.
He loves you.
Anakupenda.
He came for you.
Alikuja kwa ajili yako.
Aliacha utukufu. Aliacha enzi. He left everything.
Aliacha kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
And just he came for you.
Na akaja kwa ajili yako tu.
Don't disappoint him.
Usimwaibishe.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He's coming soon.
Anakuja hivi karibuni.
And he's here today.
Na yuko hapa leo.
And in Revelation 22, verse 12,
Na katika Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 anasema,
he says, "Behold, I'm coming soon, bringing my recompense with me to repay everyone for what he has done."
tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
What will be your recompense?
Ujira wako utakuwa ni upi?
What will be your recompense?
Ujira wako utakuwa ni upi?
Think about your relationship with God.
Fikiria kuhusu mahusiano yako na Mungu.
Yes, you are born again.
Ni kweli umeokoka?
Are you lukewarm?
Je, ume vuguvugu?
Are you living right with God?
Je, unaishi sahihi sawasawa na yeye?
Are you living as someone who is born again?
Unaishi kama mtu aliyeokoka kweli?
Check yourself.
Jitazame mwenyewe, kwa sababu anakuja na ujira.
Because he's coming with recompense. People will cry.
Watu watalia.
That fire, my friend,
Ule moto, rafiki yangu,
ask that rich man.
muulize yule tajiri,
It is painful.
inaumiza.
But now we have a time,
Lakini sasa tunao muda,
a grace time,
muda wa neema, kipindi cha neema,
a grace period to settle.
kurekebisha.
Yes. Make sure everything is right with him.
Hakikisha kila kitu kiko sawa,
Because he's coming.
kwa sababu anakuja,
Because he's coming.
kwa sababu anakuja.
Make sure you are not left out.
Hakikisha hauachwi nyuma.
Make sure you're not left out.
Hakikisha hauachwi nyuma.
You know the world has attractive things.
Unajua ulimwengu kuna vitu ambavyo vinavutia
And it has made people to go astray.
na vimefanya watu wapotee.
Don't let it be you.
Usiruhusu huyo mtu akawa wewe.
Put the first things first.
Weka vitu vya kwanza kuwa kwanza.
Be intentional in your walk with Jesus.
Kusudia katika kazi yako na Yesu.
Be intentional in your walk with Jesus.
Kusudia katika kutembea kwako na Yesu, kwa sababu anakuja hivi karibuni
Because he's coming soon. And he's here this morning.
na yuko hapa asubuhi ya leo.
And if you are here and you have not given your life to Jesus,
Na kama uko hapa na haujampa Bwana Yesu maisha yako,
Jesus the Son of God, the divine,
Yesu mwana wa Mungu, Mungu
the greater,
aliye mkuu, mwenye upendo,
the loving, he has opened his hand.
amefungua mikono yake,
He wants to save you
anataka kukuokoa,
because this is what he came to do.
kwa sababu hichi ndicho alichokuja kufanya.
So take a step of faith
Kwa hiyo chukua hatua ya imani na simama kwa miguu yako
and raise to your feet if you want to give your life to Jesus,
kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, kwa sababu yuko hapa.
because he's here. Is there anyone like that?
Kuna mtu wa aina hiyo maeneo hapa?
Is there anyone like that?
Kuna mtu wa aina hiyo hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
Anyone
Kuna mtu wa aina hiyo
who want to give your life to Christ?
ambaye anataka kumpa Yesu maisha yake?
Hallelujah. Okay, another group.
Kundi lingine,
Maybe you are saying,
pengine unasema
it's like you are in confusion or in the middle of confusion.
ni kana kwamba uko katikati ya kuchanganyikiwa,
You want Jesus to help you
unataka Yesu akusaidie
because you want to be intentional with him.
kwa sababu unataka kukusudia na yeye.
I welcome you forward so we can pray with you.
Nakukaribisha hapa mbele ili Tuweze kuomba pamoja.
Just come.
Njoo tu.
This is a serious business. It is you with your God.
Hii